Nakumbuka siku moja nilikuwa nahubiri Nairobi, Kenya, miaka kadhaa. Nilikuwa katika ukumbi mmoja kama huu tu, lakini ni mkubwa zaidi, unaitwa Cameo Cinema, Cameo Cinema nafikiri, Nairobi pale City Center. Nikiwa kwenye motion ya kuhubiri, nilisikia kitu kinanipiga moyoni. Pu. Pale pale niliishiwa nguvu. Nikaishiwa nguvu na sikuweza tena kuendelea. Nikakatisha mahubiri kwa sababu niliona kama kifo kinanijia. Daudi akatoa ushuhuda. Nami nakupa ushuhuda kidogo. Nikashindwa, nikaenda kukaa kwenye kiti, wakanibeba wakanirudisha hotelini. Pale pale nikawa nanyong'onyea, nashuka kwa haraka, nazidi kushuka kwa haraka sana, mwili ukakosa nguvu. Mchungaji akatoka kanisani akaja akanipeleka hospitali kunipima. Wakanipima, wakanipima, wakaweka vitu, mipira, wakafanya hivi waya zile wananipima moyo. Wakagundua moyo wangu umepanuka sana. Kwa sababu zamani nilikuwa nahubiri siku 200 kwa mwaka mmoja. Na zile siku 136, 366, 65 zote nakuwa labda niko barabarani au niko nyumbani. 200 zote niko madhabahuni. Kwa hiyo na kutumia vyombo sauti kubwa bila kupumzika, moyo ukapanuka sana. Shetani akaanza kuniambia umekwisha. Pale pale shetani akaanza kuniambia umekwisha. Nikashinda kuhubiri, nikampigia simu mke wangu. Nikamwambia nataka kurudi nyumbani kwa sababu moyo wangu umepimwa na umeonekana umepanuka sana. Nikamuuliza dokta, akaniambia kwamba hakuna kesi ya kushrinki moyo, lazima mwisho wake ni kufa. Pale pale tena akapiga msumari mwingine. Mke wangu akaniambia kwamba endelea, ukirudi shetani ameshinda, endelea. Lakini pressure ya kuhubiri ikaisha kabisa. Nahubiri dakika 5 nashindwa, nahubiri dakika 5 nikashindwa. Nikapanda basi nikamaliza, nikarudi Mwanza. Daudi akatoa ushuhuda, nami nakupa ushuhuda. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sema amen. Wakati mwingine Yesu alihubiri kwa mifano, na mifano inasaidia kuwapandisha watu imani zao. Bwana Yesu asifiwe. Ningelimsikia aliyesema haleluya, ningelimpa mkono wangu. Maana watu wamezubaa sana. Unajua Arusha wanajifanya kama vile wa Kenya Kenya hivi, wanajifanya wastaarabu sana. Vijana wa hapa wengi ni masharobalo, yani hawataki kugonga mikono yao, labda itang'oka kucha au nini. Wakisema amen, labda midomo itadondoka. Sasa nashindwa kuelewa wastaarabu. Kuna wastaarabu hapa. Nilikuwa nahubiri siku moja Uingereza, nahubiri nahubiri nahubiri, nawaambia watu sema amen. Mtu amekaa na mke wake anampapasa papasa mgongo, alafu na Waafrika nao wameweka mikono hivi. Nikashangaa. Hebu tusemeni amen. Tuseme tena amen. Nikarudi Mwanza, profesa mmoja anaitwa Kaluvia, ni rafiki yangu. Nikampigia simu nikamwomba appointment, natoa ushuhuda. Dokta akaniambia njoo Bugando hospitali. Nikaenda nimenyong'onyea, natembea namna hii, nimepoteza matumaini, sina matumaini. Na mahubiri ya shetani yakaongezeka kwamba you are gone, huna muda, unakufa. Na nikiona watu wanabeba, yani zile picha za watu kupeleka maiti makaburini ndio zikaongezeka. Na zikiwa zinapita naambiwa you are the next. Zinapopita you are the next. Yani nikakosa, na ni mhubiri, lakini imani yangu ikaporomoka ghafla. Nikaenda Bugando, wakanilaza chali, wakanitoa shati, wakaniwekea vitu fulani, mafuta mafuta, wakaninatisha, wakaweka waya pale. Dokta ni rafiki yangu na ameokoka, akaniambia kwamba moyo wako umepanuka sana. Nikamuuliza sasa nini? Akasema kwamba kesi hii huwezi moyo wako kushrinki, mwisho wake mtu lazima afe. Akasema hii ni vita, akaniambia hii ni vita ya shetani, wewe endelea kuhubiri. Nikatoka pale nimefadhaika, nikimwangalia mke wangu bado mbichi, yani nimwache.
Alafu nikimwaza namuona naye anapita mbele yangu. Yeye anasema Mungu, watoto bado ni watoto wadogo, kifo kinakuja. Akanipa vidonge, nikaanza kabla ya kuhubiri na kunywa vidonge, ndio nasimama. Naenda labda 15 minutes to 20 hivi. Shetani akanionea kwa miezi kama 5 6, siwezi. Natoa ushuhuda. Aliyesema amen, Mungu ambariki. Nikiwa naenda hivyo siku moja, sema ehe, nikakumbuka yupo mzee Kulola, ngoja nikamwambie akaniombee. Nikamwambia baba nakuja uniombee. Nikaenda kwa Moses Kulola, nikamkuta amekaa pale. Na unajua mtu mwenye huzuni anatembea namna hii. Baba akaniambia Gine, mwa baba mlembola sijui ni nini. Akaniambia vipi unasemaje mchungaji? Nikasema kwamba nimepimwa, nimeonekana moyo wangu umepanuka sana. Kwa kesi hii hauwezi kushuka tena. Baba akaniambia sasa unataka nini? Uniombee ili nipone. Akasema kwamba wewe rudi nyumbani, haya ni magonjwa ya uhubiri wote. Nilitegemea ataniwekea mkono, lakini akaniambia haya ni magonjwa ya uhubiri wote, wewe rudi nyumbani. Nikarudi nimefadhaika sana. Nikaendelea kutumia vidonge. Natumia vidonge na kuhubiri, watu wanapona, lakini mimi hapana. Siku moja Mungu akaniambia funga na kuomba siku 3, alafu uombe. Nikafunga na kuomba siku 3, nikamaliza, nikasahau. Nikaanza kuhubiri na kuhubiri tu, nimeshasahau. Ikapita karibu mwaka mzima, nikaja nikakumbuka, mbona nahubiri kawaida? Nikampigia the same doctor, nikamwambia naomba doctor nije Bugando nipime. Doctor ananiambia kwamba aliponipima akaniambia kama nisingekuwa nimeokoka ningelikuuliza mganga wako wa kienyeji ni nani, maana naona moyo umeshrinki, uko normal. Piga injili ya Yesu Kristo, amen. Mimi ninaweza kuhubiri hata 3 hours yenyewe nimechoka naendelea. Mungu akaniponya. Natoa ushuhuda. Natoa ushuhuda. Nilikuwa nahubiri Iringa, watu wamejaa. Mungu amenipa kibali, nahubiri watu wengi, watu wamefurika, hata kunisogelea huwezi. Ghafla namaliza, natelemka, natoa ushuhuda. Aliyesema amen, Mungu ambariki. Natoa ushuhuda. Nilipokuwa namaliza, mwanamke mmoja kama mzungu mzungu hivi, half caste, akanifuata akanikaba shingo langu. Aliponikaba shingo, analia, amekuwa mwekundu. Yule mwanamke nikamwambia nini? Hebu niachie. Yule mwanamke, watu wanakuja pale wanaanza kumtoa na nini na nini, vitu kama hivyo. Yule mwanamke akasema sikuachii mpaka uniombee. Nikiwa nimebaki amenishikilia. Kuna mchungaji mmoja alishafariki wa Iringa pale mjini, akasema basi mwacheni. Yule mwanamke akaniachia, akasema nina miaka 10 sijazaa, nimeolewa na Muhindi, nimesimangwa, nimetukanwa, nimedhalilishwa, nimeonekana mimi kazi yangu ni kula na kujaza choo. Juzi mme wangu ameniambia kwamba nakupa miezi 3, namtangaza Yesu Kristo aliye zaidi ya miungu yote. Sema amen, haleluya. Mungu tunayemwabudu anasikia. Aya, anasikia. Ana miguu ya kutembea, anatembelea maskani ya watu. Sema amen. Mungu wetu ana mkono mrefu, anaweza akakugusa pale ulipo. Piga kelele, sema amen. Ana nguvu zaidi ya nguvu ya simba. Akitamka inawezekana, akisema inawezekana, akinyosha mkono unabadilisha stori zote. Hata wewe unaweza ukabadilishwa mambo yako yote. Sema sema amen. Kama Mungu aliponya moyo wangu, hata wewe anaweza akakuponya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke akaniambia kwamba nimepewa miezi 3, nisipopata mimba huyu mume wangu analeta mwanamke mwingine ndani ya nyumba, nami nimeingiwa na hofu, nitafanyaje katika maisha haya? Nimekuja kwenye mkutano huu, ninaamini Mungu wako atanitendea. Yule mwanamke nikamwambia funika macho niombe kwa ajili yako. Mwanamke yule akaniachia, natoa ushuhuda. Yule mwanamke akaniachia, nikaomba juu yake, nikasema hivi, Mungu ulimfufua Yesu Kristo kutoka ndani ya lile kaburi, leta uzima ndani ya mwanamke huyu. Yasiyowezekana yawezekane. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi nani alishafika kwenye kaburi la Yesu Israel? Hamna. Niliingia, nilipofika kwenye mlango wa kaburi la Yesu nikasimama kama hapa, alafu nikaiona ile reli ile sehemu ya kupitishia lile jiwe lile lililokuwa limewekwa pale mlangoni. Nikaruka kwa mguu wangu mmoja namna hii, alafu nikainama, nikajikuta nimo ndani ya kaburi la Yesu. Nikamuuliza yule mtu anayetuongoza, mlango uko wapi? Akasema, mlango wa nini? Maana Yesu hayumo ndani, Yesu amefufuka. Nami nasema hivi, Yesu kazi yake ni kutenda. Tukikemea pepo akitoka, mwanamke anapata ujauzito. Tukalitaja jina la Yesu. Hebu kanisa lote tuseme Yesu. Tukasema kwa jina la Yesu Kristo. Nikamwambia mama, fungua macho yako, umeshapona. Yule mwanamke akasema, mbona hujanipaka mafuta? Mbona hujaniangusha? Nikasema mimi huwa sina imani hiyo, maana Roho Mtakatifu ni zaidi ya mafuta. Jina la Yesu ni zaidi ya kusukuma. Wasiosema amen labda wanayapenda hayo mambo. Yule mwanamke nikamwambia, nenda zako kwa amani, huu ni ushuhuda. Yule mwanamke akaondoka. Sasa ninahubiri Dar es Salaam kwenye viwanja vya Kidongo Chekundu, kwenye uwanja, namaliza naita watu kushuhudia. Yule mwanamke tena amekuja, akanikaba tena koo. Alikuwa na tabia ya kukabakaba wachungaji, akanikaba tena koo. Nikamuuliza kwamba wewe ni nani? Akasema umenisahau. Nikasema nimekusahau, uliniombea miezi mitatu iliyopita kule Iringa, nimekusikia kwenye magazeti na radio, nimekuja kutoa ushuhuda. Niliporudi nyumbani siku ile, nikamwambia mme wangu kwamba nimeenda kwenye mkutano wa Daniel Moses Kulola, wameniombea, na wakati ananiombea kuna vitu vimetembea ndani ya mwili wangu, ninakiri kwa imani mimi ni mzima. Unajua tuliokoka, imani ni everything. Kwa imani tunatembea, kwa imani tunainama, kwa imani tunasimama, kwa imani tunamshinda shetani, kwa imani mapepo yanatoka, kwa imani sisi ni washindi katika Yesu Kristo, kwa imani sisi ni mkono wa kazi za Yesu duniani. Haleluya! Sisi ni mkono kwa imani. Pasipo imani mtu hawezi kumpendeza Mungu. Hatuendi kwa kuona. Jina la Bwana libarikiwe. Yule mwanamke sema ehe, unaniboa Bwana, ngoja nitafute fimbo. Yule mwanamke ananieleza, nikamwambia mme wangu kwamba nimehisi vitu vinatembea ndani, nimepona. Yule mwanaume akasema, ah, nyie walokole si mko hivyo. Mimi nimekuambia miezi mitatu mwanamke anaingia hapa. Na yule mwanamke anasema kwamba haingii mwanamke hapa. Imani inaanza kutenda kazi. Ayayayayay, imani inaanza kutenda kazi. Haingii mwanamke hapa. Yule mwanamke akarudi chumbani akasema, nakushukuru Yesu. Yule mwanaume linasema, na siku utakapopata mimba mimi nitaokoka. Yule mwanamke anasema, nikaanza kesho yake nikaenda sokoni nikanunua maternity dress, nikaanza kutembea, sijapata mimba. Alafu najifanya naanza kusikia kichefuchefu, naenda kutapikia upande wa majirani zangu wanakonicheka. Wanaanza kusema hao walokole wana matatizo. Natoa ushuhuda. Wanapona hao walokole kama hawana akili. Unajua, ili imani ifanye kazi lazima somehow uwe crazy, uwe kama vile umetokwa na akili, hapo imani itafanya kazi. Nasema na watu, nasema na watu, nasema na watu. Anasema yule mwanamke, nikawa naenda natapikia upande wa wale watu wanaosema, wanaonicheka, lakini akasema mwaka huu lazima kitaeleweka. Nasema kwa jina la Yesu, mwaka huu unaokuja utakuwa ni mwaka wa ushuhuda kwako. Narudia, utakuwa ni mwaka wa ushuhuda kwako. Lipokee hilo neno kwa jina la Yesu. Lipokee hilo neno kwa jina la Yesu Kristo.
Ninazo shuhuda nyingi, na hizo zote Bwana amenitendea. Nilikuwa namwambia hata mchungaji asubuhi shuhuda zangu. Juzi juzi nilipotoka Marekani, mambo yaliyotokea Marekani kule shetani anataka kuniua, lakini naendesha gari nafika mlangoni kwa nyumba yangu. Nafungua mlango hivi kama hapa tu. Nafungua mlango naona moshi unatoka huku chini. Kuchungulia chini gari linawaka moto. Una habari gari iliteketea lote. Ikateketea gari yote, maana yake ilikuwa tuue tunatembea. Mungu huo ni ushuhuda. Nakupa ushuhuda. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimerogwa sana. Nimetumiwa nguvu za giza sana. Watu wametafuta namna kuniua, lakini imeshindikana. Kama Mungu alisimama upande wangu, hata kwako anaweza kasimama kwako. Sikiliza niseme. Unapenda niseme? Unapenda niseme? Huyu mama anasema mwezi wa kwanza ule ule ulipokuwa kila kuisha, ukasikia unaisha, hakuona mambo yoyote. Yule mwanamke akasema nikaachia wiki moja, nikamwambia mme wangu twende tukapime, kuna kitu kinaendelea ndani ya mwili. Mwanaume anasema nyie walokole hapa hamna. Nimesha kwambia miezi mitatu mwanamke anaingia. Na mwanamke anasema nimekwambia mwanamke haingii hapa. Imani ni kuamini, ni kuwa na uhakika wa mambo ambayo hayapo lakini unaona tayari unayo. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Mimi nilisema hivi, sema ehe. Nilisema hivi, mimi kabla Rais Magufuli hajatoka kwenye position yake, nitakuwa nimemshika mkono hivi. Yaani nilisema nitakuwa nimemshika hivi na kuongea naye. Imani hiyo, lakini bado nisikuwa simu. Lakini siku moja akaninyoshea mkono, nikanishika ulipola. Haikuwepo, lakini ikatokea kwa sababu niliamini itatokea. Itatokea na itatokea. Nami nasema hivi, yale unayoyaamini kwako na yatokee kwa jina la Yesu Kristo, na yafanyike kwa jina la Yesu Kristo. Kama unakataa kwamba sitaki kuwa mkia na uwe kichwa kwa jina la Yesu Kristo, Bwana ainue kazi zako, Bwana akupe afya yako, Bwana akulinde dhidi ya maadui zako kwa jina la Yesu Kristo. Sema, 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 amen, haleluya. Sema na iwe hivyo. Sema tena na iwe hivyo. Unajua walokole tulijengwa na zile imani za mamishonari kwamba tunatembea, si ndio? Kwamba ndio mlokole mzuri. Pinda utafikiri una kibiongo, ukisalimiwa Bwana asifiwe, amen. Masista wenyewe wanatembea hivi lakini wanapata mimba tu. Mnanielewa? Lakini huo ni unafiki. Huo ni unafiki. Mimi napenda vijana walivyokuwa kicheza, na bado hawajacheza hawa. Hawajacheza. Yaani natakiwa hapa linapopigwa rumba sebene mpaka watu wanasema hapa ni nini kinachotokea. Unajua shetani anasubiri kusikiliza kwenye kambi ya walokole kuna kitu gani. Na akisikia kelele anasema Mungu wa walokole amewatembelea. Nataka Mungu atutembelee mahali hapa. Lazima tuibadilishe eneo hili, tuwapeleke kwa Yesu Kristo. Tuna uhakika na Yesu wetu. Ongeza kelele, sema amen, haleluya. Hata kama wachawi wa eneo liwapinge, tunapateka kwa jina la Yesu. Sema sema amen. Sema sema amen. Wakaondoka wanaenda. Natoa ushuhuda. Yule mwanamke, bado sijaingia kwenye neno. Yule mwanamke wakaenda wakatoa mkojo na nini, yule hospitali ya Aga Khan pale Morogoro, samahani, pale Iringa. Wakarudi akasema congratulations Mr. Singh. Maana alikuwa Mr. Singh yule. Mke wako ana mimba ya mwezi mmoja. Yule mwanamke alichanga for 10 years anasubiri.
Mwanamke alichanganyikiwa, anapiga kelele, anaanza kunena kwa lugha. Watu wasema kamateni, amerukwa na akili. Anasema sijarukwa na akili, nina akili timamu. Mwanaume akabadilisha akasema siokoki mpaka nione mtoto. Mama akasema nakwambia mwaka huu lazima kitaeleweka tu. Usiposema una matatizo na shetani atakushangaa. Mwanamke ana mimba kubwa sasa ya miezi 3, kaja Dar es Salaam, ananiambia mchungaji, namshukuru Yesu, sasa hivi naenda sokoni, mume wangu ananitelemsha, akiniambia telemka, na akasema nasikia tumbo linauma. Natoa ushuhuda. Nasikia mwanaume sasa, mke wangu nataka sambusa, limao, bajia kidogo. Mwanaume anakimbia, anakimbia, anasema mwaka huu utakipata, lazima muujiza uzaliwe.
Ayayayayaya, lazima mwaka kitu kizaliwe.
Haleluya!